Na wewe unasemaje? Naomba ujieleze. Na nakupa angalizo. Ukiwa unajieleza, elewa unajieleza mbele ya afisa mkuu. Na unajua unajieleza kwa mtu ambaye mwanae ni tajiri mkubwa sana. Kwa taarifa yako, kabla hujaanza kuongea shida zako, najua una shida sana. Naomba nikujitambulisha kwanza kwako. Mimi naitwa Rajabu aka Jembe. Ni baba yake na Kazola, tajiri mkubwa. Lakini mimi ndo mkurugenzi, meneja mkuu wa kuratibu shughuli zote za Kazola. Na mimi ndo namiliki namba za siri zote za akaunti za Kazola. Unaweza ukajieleza unataka nini, lakini maelezo yako yasivuke mipaka. Naomba useme umekuwa ukinifuata kwa muda mrefu. Aya, niambie una shida gani? Naomba uanze kujieleza na kujitambulisha pia. Kwa majina naitwa Katunzi. Nimekufuata hapa baba, nilikuwa na shida moja tu. Najua nyinyi ni watu ambao mna ukaribu sana na Juma. Unajua baba, mimi na matatizo mengi tu. Baba, mimi lengo la kukufuata wewe, najua kwako nitapata msaada. Baba, mimi nilikuwa ni mfanyabiashara mkubwa tu. Nilikuwa nafanya biashara za almasi, mambo ya dhahabu, vitu mbalimbali vya hapa na pale. Rafiki yangu alikuwa ni Juma miaka hiyo. Lakini baadaye ukaingia mgogoro wa hapa na pale, Juma tukawa tumetengana. Nimekutana naye pale, akaanza kuniambia mambo ya ajabu ajabu ambayo mimi sijayapenda hata kidogo. Na nilipenda niwe rafiki yenu. Nilipenda mniunganishe kwenye ujamaa wenu walau niwe rafiki wenu watatu. Kwa hiyo baba, msaada wangu nahitaji nipate mawazo mapya kutoka kwenu. Na uniombee msamaha pia kwa Juma. Ndio lengo langu hilo baba. Sina shida nyingine isipokuwa hiyo tu. Lakini wewe nikikuangalia nikakunoki vizuri, na kuona una dalili kama za kibwana. Naona una dalili zote za kibwana. Bila shaka wewe utakuwa ni tapeli, tena tapeli wa kimataifa. Lakini sasa umefika kwa mkurugenzi mkuu, ameshakuona tabia zako za ndani na za zamani pia. Unaonekana wewe ni muongo muongo fulani, lakini sio muongo tu, wewe ni tapeli, alafu ni mjanja mjanja. Haiwezi ukaniambia kwamba unafanya kazi za almasi na dhahabu ukiwa na muonekano wa hivi. Kwa kuona kwamba mimi ni mpumbavu sana, sijui kuangalia watu. Badilisha kauli yako kwanza. Kwanza mimi usiniite baba. Mimi sio baba yako. Lakini siwezi kukuunganisha kwa rafiki wa tatu. Na kuona una dalili na harufu zote za kibwana. Naomba ubadilishe kauli zako, ndio uanze kuongea na mimi upya. Dadi, mimi nimekaa nikatafakari sana dadi. Nikajiuliza nafanyaje ya maisha, mimi hata sielewi dadi. Mwelekeo wangu wa maisha utakuwaje? Maana naona nishakuwa mtu mzima, lakini mwelekeo wangu siuoni. Dadi, sina kazi. Na kama unavyojua, sijabahatika vitu vingi tu. Sijabahatika kumaliza masomo yangu. Niliishia njiani dadi. Nilikuwa nawaza labda dadi unipe mtaji, maana jambo la Dana kama ulivyoona limeshindikana. Labda dadi unipe mtaji nifungue biashara nifanye mambo yangu tu yani. Dadi, mimi sielewelewi mambo yanavyoenda ujue yani. Dadi nisaidie. Mwanangu, kwa sasa kuhusu mtaji nitakudanganya. Mwanangu, huwezi amini. Tangu nilivyofanya harakati za kukusaidia wewe ili uweze kumwoa Diana, imenipa kashfa mbaya sana huko mtaani, lakini hata kanisani pia waumini wameanza kupunguza imani na mimi. Na hapa ili nijisafishe mwanangu, inabidi niwe mbali na wewe, ionekane sina ukaribu kabisa na wewe. Tena kama ingewezekana mwanangu, ungetoka hata hapa nyumbani ili watu wakajua kabisa mimi sina ukaribu na wewe. Maana watu wakigundua na ukaribu na wewe watajua bado naendelea kufanya mambo ya kipuuzi. Nataka niwarudishe waumini wangu kwanza, niwape imani kwamba mimi ni mtu mwema. Tofauti na hapo nitapoteza mwelekeo. Mwanangu, tafadhali, tena ingewezekana ungetoka hata nyumbani kabisa ukaenda kuishi unakojua mwenyewe, ili unilindie kazi yangu mimi ya uchungaji. Dadi, nitoke nyumbani? Niende wapi dadi? Niende wapi dadi? Unaniambia nitoke nyumbani? Ndiyo mwanangu, ukatafute maisha. Wewe ni mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume siku zote huwa hawezi kukaa kwa wazazi wake miaka yote. Nikuombe tu mwanangu, Naomba utumie akili yako kama mtoto wa kiume kwa sasa, ukatafute maisha yako, ukatengeneze familia yako. Kwa kweli mwanangu, bora nikwambie ukweli ili nilinde kazi yangu kuliko kuendelea kukukumbatia kumbatia nikapoteza kazi yangu ya uchungaji. Mwanangu, itabidi ufanye hivyo. Pole sana mwanangu Dickson, katafute maisha yako, nenda katafute maisha yako mwanangu.
Kijana wangu Nshumile, mimi naomba nikuulize tu, lakini sio kwa ubaya. Hivi na wewe umelizia kabisa Azam maisha anayoishi na huyu binti ya zinaa, eti kisa ana pesa tu, kisa eti ana vihela. Na umelizia kweli mwanangu? Eti Nshumile, hebu naomba na uniambie.
Mama yangu, nisikilize nikwambie, ni mapema sana, ni mapema sana kwanza kuingilia haya mambo. Mi ningekushauri tu mama yangu, hili swala tungeliacha kwanza. Wale ni watu wazima, lakini mbali na kwamba wao ni watu wazima, wanachokifanya wanakijua. Unajua Azam anachokifanya kwa sasa ni kwenda na Diana taratibu, anaenda naye taratibu. Ipo siku Diana ataelewa na atajua kwamba haki iko wapi. Na hawa pia ni watu wanaopendana, sidhani kama kutakuwa kuna jambo zuri linalowahusu, tukiwashauri watalikataa. Mi nadhani mama, tuwache kwanza waishi maisha yao, watachagua tu njia sahihi. Hata mimi na Angel wangu tulianza kuishi maisha ya kawaida, lakini baadaye ndo kama unavyoona tunaishi hivi. Angel wangu ana stara na ana heshima pia.
Kwa hiyo ninyamaze tu, niwe naangalia tu, anakuja na vimini vyake na tu blauzi twake tunatoacha maziwa wazi. Eti ninyamaze tu kwa sababu hata nyie mlianza hivyo kweli?
Mama yangu, haya yatapita tu. Unajua hata maisha ya mwanadamu ni hatua. Mwanadamu huanza kwa kuzaliwa akiwa hajiwezi kwa mama yake, anakuwa ni mtu wa kubebwa, baadaye anaanza kutambaa taratibu, anaanza kutembea. Kwa hiyo mimi nachukulia kwamba maisha ya Azam na Diana ni kama mtoto mdogo, lazima kuna hatua ambazo wataanza nazo, lakini kuna hatua ambazo watahitimisha. Mi nadhani yatakaa sawa tu mama, hupasi kuyabeba kwa ukali kiasi hiki, wala hupasi kuyahukumu kwa ukali kiasi hiki. Mama tafadhali, yaache kama huyaoni, lakini unayaona. Tutawaambia tu, ni watu wa karibu kwetu, watatuelewa tu, maisha yataendelea mama. Kuwa na amani mama yangu, waache vijana waishi maisha yao, watabadilika tu, mimi naamini.
We Sofia, umeshasikia ya mlinzi wako au ndio upo upo tu, hutaki kusikiliza vyombo vya habari? Nishakwambia siku zote, vyombo vya habari ni muhimu sana kusikiliza na muheshimu watu. Watu wana taarifa nyingi sana na ni za muhimu kuliko hata redio na mitandao ya kijamii mnayoitegemea nyinyi. Sijui. Kwani kuna habari gani mama? Wewe ndio unijuze. Mimi na watu wapi na wapi? Mimi na rafiki mmoja tu ambaye ni wewe na mume wangu basi. Na tunashinda wote humu ndani. Mimi sijui chochote. Niambie mama, kwani kuna habari gani? Ni za moto kumuhusu mlinzi wenu. Amelianzisha vagi huko mtaani na kuambia hapashikiki. Anataka kupiga mtu bastola kisa mapenzi. Mama, hebu acha kunitania. Nini kinachoendelea huko? Mbona mimi sijui chochote? Nani huyo anataka kupiga bastola mama? Hebu nisimulie. Picha linaanza kama ifuatavyo. Alikuwa na kabinti kadogo kadogo hivi. Kale kale kashosti kako tuliko kashushua siku ile. Hako hako alikuwa nako hako. Unajua mambo yalianzia wapi? Kwenye mahali. Kwanza walimwambia mahali milioni 15. Basi yeye akawa amekubali. Siku ile sasa anapeleka zile milioni 10 kwenda kutanguliza. Saa ngapi asikutana na baba feki? Akawa ameshtuka. Akaenda kukutana na mama. Saa ngapi tena asikutana na mama feki? Ndo akagundua kila kitu alichokuwa ameambiwa na kale kabinti kale ni cha uongo.
Kila kitu alikuwa amedanganywa, kila kitu alikuwa ametengenezewa feki. Si walianza kugombania mwanaume, si waligongana wanaume, mimi hata sielewi vizuri, lakini ujue. Kwa hiyo ndo hivyo shosti yangu. Basi ule mlinzi wenu akawa ametoka kwa hasira, akaenda kuvaa nguo za kijeshi. Akafika akaanza ni ule mama feki aliyemkanyaga kanyaga, yupo hoi, amelazwa hospitali. Usishangae picha linaendelea. Basi alivyotoka kwa yule mama bandia, kashamzibua vibao, kashamkanyaga kanyaga hapo, akawa ameenda kwa yule shosti yako sasa, kale kabinti kadogodogo kale. Akafika sangapi ule binti hajamuona ule mlinzi wenu amevaa nguo za kijeshi, akaanza kupewa jamba jamba pale, nakwambia watu walivyokuwa wanasimulia, kalijinyia hapo hapo na kujikojolea. Hey, yanakwambia ilikuwa ni hatari hiyo movie, ungeiona shosti usingelala. Ilikuwa ni hatari na nusu. Yaani ule binti alianza kujikojolea hapo hapo na kujinyia, alibaha wewe. Yaani kilichomsaidia ule binti, watu walienda kuita maaskari na watu wa usalama, ila anataka kufanya tukio la kuua, mlango uko umegongwa na maaskari. Hiyo ndio ilikuwa pona pona yake. Basi akawa amepitia dirishani akasaidiwa na shangazi yake, na siku ile binti ana shangazi yake. Yaani hilo tukio limefanana na lile lililotokea Mwanza juzi, la mwanaume kumpiga risasi mke wake. Shosti upo, hiyo movie ilikuwa ni hatari. Yaani ungeiangalia usiku usingelala, ungelala unaota tu, unaogopa na kuambia shosti yangu. Hatafanikiwa kamwe, nitajitahidi kumwambia Diana kila kitu, maana tabia za shemeji yangu nazifahamu. Labda sio mimi, huwezi ukafanikiwa Juma nikiwepo mimi.
Nakuona unasikiliza zako umbea tu. Najua kwamba umesikiliza kila kitu. Yaani shemeji yangu, kati ya siku ambazo nimekushusha ni leo. Bila shaka ulikuwa unasikiliza mazungumzo yangu na shemeji yangu mpenzi. Ni shemeji yangu, nina haki ya kumwambia kila kitu. Muone jinsi ulivyo. Umejituliza zako dirishani, huna hata habari kabisa. Umetulia tuli kwa ajili ya kusikiliza mambo ya watu. Muone huna hata haya.
Shem Juma, kwani mimi nimefanya nini? Ina maana kukaa jikoni ni kosa?
Unauliza umefanyeje? Haujui unachokifanya hapo? Nikikuuliza kwamba hapo dirishani unafanya kazi gani, unaweza ukaniambia? Nisikilize. Kukaa jikoni sio kosa kama unavyosema wewe. Kukaa jikoni ni halali kabisa endapo kama utakuwa unafanya yafuatayo. Aidha unaosha vyombo, unaandaa chakula, unafanya usafi jikoni, au unapanga mipango ya watu wapateje chakula. Ni eneo halali kabisa kwako iwapo ukizingatia matumizi hayo. Lakini jiko kuligeuza kama eneo la kusikiliza umbea na kusikiliza mambo ya watu ni kosa kisheria, tena kosa kubwa sana. Yaani shemeji yangu, kati ya siku ulizonikwaza ni leo kukufumania ukiwa unanisikiliza. Ndio maana wakati niko kule nilikuwa na wasiwasi sana. Nilijua inawezekana kuna mchawi wangu tu ananisikiliza hapa. Bila shaka ulikuwa ni wewe. Nikaa na wasiwasi, nikaamua kukatisha mazungumzo. Nikamwambia shemeji yangu kwamba naenda kukojoa ili nikubaini wewe unanisikiliza mazungumzo yangu.
Kwa hiyo anahitajia mtaji. Amesema kwamba naye ni mfanyabiashara pia, lakini biashara yake imeshuka ghafla. Lakini amesema pesa nyingi kidogo. Lakini sio mbaya, ni shemeji yangu huyu. Sina ndugu yoyote yule tofauti na shemeji yangu huyu na upande wa mwanaume. Japo Azam bado hajanioa, lakini na imani atanioa. Maana kila kitu tumeshaeka sawa, bado tu kufunga ndoa. Lakini kabla sijampatia, nitaongea kwanza na Daenjo. Maana Daenjo ndo mtu wangu wa karibu, anayenishauri kila kitu. Kwa nikishaongea naye, yeye akisema nimpe mimi nitampa, akisema nisimpe basi.
Kwa hiyo kuhusu nini? Nakuuliza, kwa hiyo kuhusu nini? Kwani na appointment na wewe nyingine tofauti na maswali ulioniuliza, au ulikuwa na jambo jingine?
Kama una jambo jingine niambie, lakini masuala ya kuhusu ujamaa nimeshakutolea nje. Nimekuambia hauna sifa ya kuwa rafiki yetu. Sisi wawili tu tunajitosheleza. Tumekosa watu wawili tu, wanawake wawili wazuri ndo tunaohangaikia kuwapata saa hizi. Hatuhitaji mtu mwingine. Sihitaji kusikia harufu ya kibwana tena mimi hapa. Unanukia harufu ya kibwana kabisa. Una kila sifa ya kuitwa kibwana mdogo. Sitaki hata kukuona wala kukusikia. Niambie una shida gani nyingine? Lakini mzee wangu unakosea sana. Unakosea. Watu hatuendi hivyo. Maisha huwa hayako hivyo. Hata kama uko na pesa unamiliki kila kitu, kuna wakati nakulazimu uishi vizuri na jamii inayokuzunguka. Jamii inayokuzunguka sio miti wala wanyama, ni sisi wanadamu wenzio mzee wangu. Hata kama hamuhitaji rafiki, lakini pia nikukumbushe tu maneno ya Mwenyezi Mungu yanasema, unaweza ukalichukia jambo kumbe lina kheri ndani yake, na unaweza ukalipenda jambo kumbe lina shari ndani yake. Unaweza ukanichukia mimi nina mchango kwako, edha mimi nikaja kwa msaada kwako na kwenu pia. Tafadhali mzee, usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo mzee wangu. Nakuheshimu lakini nakuthamini sana. Naomba niwe karibu na wewe. Nakuomba sana mzee wangu. Hivi hii harufu unayosikia ni ya kwako au ni ya nani? Hebu kafie mbele. Siwezi kurudia makosa tena. Nasema siwezi kurudia makosa. Nakumbuka hata Kibwana alikuja hivyo hivyo, anahitaji urafiki na ukaribu na mimi. Nikawa naye, tumekaa naye, nikamfanyia kila aina ya wema, tukamwamini kufata pesa. Mwisho wa siku akatoroka zake akatukimbia. Tunasikia tu yuko Kenya, mara yuko Burundi, mara kenda wapi wapi huko. Anatumia pesa zangu za kiwanja changu, nyumba niliyokuwa nimenunuliwa na Kazola, akatapeli pesa zote. Eti Katunzi. Katunzi kitu gani? Katunzi ni tapeli tu. Sitaki hata kukuona kabisa. Yaani hata nikikusikia nasikia harufu yake bwana, nakumbuka pesa zangu. Hebu nenda kafie mbele huko, kwenda zako. Hata ufanani kuwa na sisi. Unaonekana mjanja mjanja tu.
Shangazi, najuta mie shangazi. Yaani kweli leo mimi ni wa kuvaa nguo za kiume ili nitoroke. Shangazi yangu, nashukuru sana kwa kuendelea kunisaidia. Afadhali umenitoa kwenye ile nyumba, ilikuwa ni jehanamu kwangu. Shangazi, nakushukuru sana shangazi yangu. Shangazi. Mara zote umekuwa ukibana na shida, unasema maneno hayo hayo. Mara o, mi ni yatima. Shangazi, we ni ndugu yangu kabisa, tena ndugu wa damu. Ukiwa na shida lakini ukishapata hela, kwanza unabadilisha na mashosti wapya, unakuwa ana kweli, haushikiki. Sasa leo yako wapi? Yako wapi mwanangu? Aya, huyo shosti yako mtu mzima yuko wapi? Sijui ametoroka, sijui ametorokea wapi. Yuko wapi mlioko mnalishana matango poli? Ana mwanangu, hujifunzi wewe, sijui kwa nini. Sijui una kichwa gani tu wewe, sijui una ubongo wa samaki, mimi hata sielewi. Yaani mtoto husikii hata kidogo. Ukiwa na shida ndio unajua kwa wewe ni mtoto yatima, si shangazi ni nini, mambo hayaishi. Lakini we kazana, kazana tu mama, kazana. Shangazi, nakuahidi shangazi yangu. Lakini shangazi, nashukuru sana kwa kila jambo. Lakini shangazi, nilikuwa naombi shangazi. Ombi gani tena hilo? Nakuuliza ni ombi gani? Hebu liseme hilo ombi. Unataka uniombe nini mimi? Shangazi, naomba usiwaambie watu kuwa nilijinyia. Usiwaambie watu shangazi yangu kuwa nilijinyia mle ndani na nilitishiwa bastola. Unajua watu shangazi huwa hawana siri. Nitakuwa na aibu sana huko mtaani shangazi. Nitatangazwa mimi hadi basi. Nakuomba sana shangazi yangu. Nipo chini ya miguu yako shangazi. Usimwambie mtu yoyote yule. Yaani shangazi, ukijaribu kumwambia mtu hata mmoja tu, yaani nahisi kama dunia nzima itajua shangazi. Nitakuwa na aibu sana mimi. Shangazi yangu, tafadhali usifanye hivyo.
Shangazi, kwa hiyo ndio umeanza kunicheka? Kwani sasa shangazi unanicheka wakati nakwambia kitu cha maana kabisa?